Na ndicho kilichokuja kuzalisha mashehe kuparurana. Anaita mtu, waandishi wa habari wamejaa, anataka kumshambulia shehe fulani. Vyombo vya habari vimekuja, lengo anamshambulia fulani. Lakini ukisikiliza inawezekana ikawa kama yule muhadhiri aliyemkosea Patrick, alomkosoa Patrick kule Kiwalani. CD ilikuwepo zama, si kama bado watu wanaitumia ile ya mihadhara. Bwana Patrick alipokuwa anasema kuruani, muhadhiri akamwambia hiyo haitamki kuruani, inatamkwa kuruhani. Yeye kakosea zaidi. Yule alisema kuruani, yeye akasema kuruhani. Sio kuruani, tamka kuruhani. Unaweza ukaona mtu kaitisha vyombo vya habari anamshambulia na kumkosoa shekhe fulani, unaona yeye ndio kaharibu zaidi. Lakini fisukuti salama, wacha tu wanyamazie. Kwani hukumu katika sheria inapatikana katika njia ngapi? Wasomaji wa usuli, hukumu katika sheria inapatikana katika njia tatu. Kwanza, binassin sahihin sarihin, tunapata hukumu kwa njia ya kwanza hii, kwa dalili iliyokuwa sahihi lakini iliyo wazi imetaja jambo fulani. Wala taqrabu zina, iko wazi kilichotajwa hapo ni nini? Ni zina. Tunatoa hukumu kwenye dalili kama hii, ni sahihi, hatuna mushkeli na Qur'ani, lakini iko wazi imetaja kitu maalumu, na ndiyo njia ya watu wa sasa wote wanaitumia hii, zilizobakia hawazitaki, na ndiyo maana tubadiuna kulla shay, kila mnachokisikia mkakiona mnatangaza ni bidhaa, kwa sababu mmeshika njia moja tu, binassin sahihin sarihin. Lakini kuna njia ya pili, binassin sahihin amin, ambayo ndio wanasema dhimni. Inakuja dalili sahihi, lakini dalili haikuainisha kitu kimoja, bali ni dalili ya kukusanya niam. Kuna vitu vinatajwa kwa ujumla, unakichukua kile kwa dalili hii, kile kinaingia hapa, kile kinaingia hapa, kile kinaingia hapa, kila kile, sio lazima itajwe. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun sahihun amin ay dhimni. Ikiwa man ni shartia, yeyote yule atakayezusha wapi? Fi amrina hadha, amri ndio imetajwa katika 18 Jafia, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri bimaana dini, thumma ja'alnaka amin man ahdatha fi dinina hadha. Na hiyo dhi ni dharfiyatun makaniya, kishakuwa ndani. Yeyote yule atakayebuni fi amrina hadha, yenyewe inakuwa ni jumla, ni hali akiwa ndani ya dini hii. Alichozua ni nini? Ni ma, underline. Kilichozuliwa ni ma, amuyo, kile ambacho sifa yake nini? Laisa minhu. Hiyo ma yenyewe, hicho kitu ambacho kimezuliwa, sifa yake nini? Laisa minhu, hakimo kwenye dini. Fahuwa radu. Utakavyofasiri vyovyote, ukifasiri radu kama ilivyo kwamba ni ismu fa'il, ni imekuja kufanya ni masdari kama masdar. Ukitaka kuifasiri kwamba ni tanzilul masdari manzila tasmil fa'il, sawa, au manzila tasmil maf'uli, sawa. Mashehe wenyewe wanajua, mimi nipo na nyie huko, kwa sababu idha nahifa alqalbu falaru lilmurabbi, mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Sheikh Samiri na timu yake ni watu tunaowaamini, Tunaowategemea katika serikali ama Jamhuri ya Tanzania katika upande wa ilmu, timu ya Shamsul Maarif katika zile timu tunazozitegemea. Lakini wakija kuzaa watoto wa kihovyo, hawa ndio wanaotukanwa, kwa sababu idha nahifa alkalbu falaru lilmurabbi. Mwanamke akiwa rafurafu anayetukanwa mume. Usione sifa kuwa mbahili utaki kumnunulia nguo mkeo, unaona sifa, wewe ndio unayetukanika. Usinitazame kama unioni, nishapita. Tustirieni mashehe zetu hawa, waeleweni nini wanawasomesheni, msiende mukapigwa na mawimbi ya kidunia. Matokeo yake mukaenda kutoa fatwa za kinotinoti, fatwa za kishikajishikaji. Tayib, hayya bina ila almadda. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Utakapofasiri na tafsiri maarufu fahuwa mardudun, tanzilu almasdari manzilata ismi almaf'uli. Kwa kuwa jambo halimo katika dini, ulilolibuni larejeshwa kwako mwenyewe. Mafumu khalafi inakuwa nini? Ikiwa ma laisa minhu fahuwa raddu, tafsiri yake inakuwa ikiwa ma huwa minhu fahuwa maqbulun. Ni amu hiyo. Hadithi hii wanawaambia watu ndiyo hadithi iliyokuja kuruhusu bidaa hii, wala usitafute nyingine hii. Kumbe Mtume hakukataza bidaa kwa maana hii tunayoisema. Mtume kakataza kulileta jambo lisilokuwa na mafungamano na dini, lakini ukileta jambo lina mafungamano na dini hakuna wasiwasi. Ikaletwa kanuni, inaonekana kanuni hii na inatangazwa kanuni hii ipo katika sheria. Ma qala biha wahidun min alulama, atarku yaqtadhi at-tahrima, atarku yaqtadhi at-tahrima. Kanuni haimo katika sheria, watu waliianzisha kwa maslahi yake. Mtume Muhammad ama masahaba kuacha kwao kufanya jambo fulani, basi inatafsiri hicho walichokiacha ni haramu. Wakasema baadhi ya ulama katika kusherehesha maneno haya, wakisema nayo hii ni kanuni katika sheria, wakaweka maneno lakini pia ni ya kwao. Walau kana khairan, hii ingelikuwa ndiyo kheri, ili jambo ambalo masahaba wakufanya sisi leo tuwafanya, ingalikuwa hili ni kheri, la sabakuna ilaihi, wale wangeanza wao wangetutangulia. Wakati huo huo wanasema maneno haya, labda wana ugomvi na jambo fulani, labda itima hivi, pengine kitu fulani, lakini Qur'ani hawaitii doa. Mara nyingi tunasema ebu tuambieni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka, aliacha Qur'ani ina fatha, kasra, dhamma, shadda, ina nukta? Hakuacha. Kwa hiyo nayo ni bid'a. Kwa hiyo kama tunataka kukataa, tuanze kuikataa Qur'ani kwanza, tutupe misahafu tuliyokuwa nayo. Hii siyo, na muda wenyewe ushaisha. Alafu gari yangu mimi ya Kichina ndio kwanza inapata moto lias. Kwa hiyo hii ni amu. Ikiwa kuna jambo kama hili alilolianzisha Abul Aswad Du'li kwenye maneno ya Kiarabu, kuweka fatha, kasra, dhamma, Abul Aswad Du'li yeye ndiyo kaanzisha hili, huko nyuma halikuwako. Wale ambao wanabahatika kwenda Madina wajaribu kufanya upembuzi, kama watapata fursa waende katika jumba la makumbusho, wataona msahafu wa asili. Kama kuna mtu wa kusoma hapa, hauna fatha, hauna kasra, hauna dhamma, hauna shadda, hauna sukuni, hauna nukta, sini na shini, baba mmoja mama mmoja, swadi na nenda kaangalie pale Madina. Ukifika fanya mpango uende katika jengo la makumbusho ukaone Qur'ani ya asili.
Hiyo fatha, kasra, dhamma na sukuni ameanzisha Abul Aswad Ad-Du'li. Alipokuja Amru Laithi ndiye aliyekuja kuanzisha nukta. Na nyie mnajua masala ya nukta mpaka kwenye mustalahul hadithi namna yanavyofanya kazi, na muna majina yenu huko katika mustalahul hadithi, hatuendi huko, mimi niko hapa hapa. Hizi nazo, hii nayo ni bid'a. Lam yatruki an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kitaban min kutubil fiqh, hakuna kitabu hata kimoja alichokiacha Mtume, si kwambi Mtume hata sahaba. Fahadhihi alkutubu kulluha indana bid'a, tukubaliane. Wa kutubu tauhidi kulluha bid'a, hivi vyote havikuwapo, lakini tunasema haya tunayakubali na kila kimoja kitapata hukumu yake kwa mujibu wa nafasi ya hicho kinachokusudiwa. Yapo tutakayoyasema wajib, yapo tutakayoyasema sunna na kadhalika, na zipo bidaa zitakazoanzishwa tutakazosema hizi ni haramu. Cha msingi za kubalika zile ambazo zina mafungamano na dini, na zisizokuwa na mafungamano na dini zinakataliwa. Kipengele cha pili katika kutengeneza sharia. Lakini kuna sura ya tatu ya kuzalisha hukumu ya sheria, ni qismun qiyasi, ni kile kifungu cha kiasi. Hata Imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipoulizwa baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mulikuwa mwawezaje kutoa hukumu kwenye matukio yanayojitokeza? Alilijibu hili la tatu, kunna na'rifuha bilmuqayasa. Hizi ndio sura tatu. Lakini ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, hali hii na fatwa hizi zimepelekea watu kuvunja vipawa vya kielimu. Majuzi majuzi darasani kwangu na mimi na wanafunzi wenzangu nazungumza nao, tulifika mahala katika moja ya vitabu tukawa tunazungumzia sajida. Huyo aliyekuwa anasoma, nikitaji na kitabu chenyewe, alikuwa anasoma Umda. Tulipofika kwenye sajida, ilipoelezwa sajida, shekhe akasema na sharti la sajida niliguse paji lake la uso katika msala wake au sehemu ya paji la uso hapa hapa mbele. Akasema paji lile liwe hali likiwa liwazi kwenye Umda. Nilisimama hapa, ndio naongea na nyinyi hivyo wanafunzi wenzangu, nikamwambia Ramadhani hii iliyopita juzi, Ramadhani hii nilimsikia mmoja katika wasemaji kupitia TV ya ZBC2 akisema hakuna sharti la kuwa wazi paji la uso, hakuna dalili sahihi wala dhaifu. Simtaji jina. Akaeleza, kwa hiyo unaweza ukafunga jiremba mpaka hapa, yatosha. Nikawaambia wale vijana wenzangu ninaosomesha pale, nikawaambia kasema hakuna dalili sahihi wala dhaifu, halikuthibiti. Nikawaambia thabata binassin walam yathbut binassin, halikuthibiti kwa dalili lakini limethibiti, lakini pia limethibiti kwa dalili sehemu zote mbili. Kwanza limethibiti kwa dalili, lakini pili limethibiti pasina kutumia dalili.
Kwamba lazima tufunue paji la uso. Na ndio nakukumbusheni nyinyi wanafunzi wenzangu. Sehemu ya kwanza tufunue paji la uso, hatutumii dalili, tunatumia akili. Hayo maremba ya kufunga hapa, sababu tunarudi kule, laqad kana lakum fi rasulillahi, maremba ya kufunga hapa ya Wasaudi, hapo akili kwanza, hapo sio aya wala hadithi. Maremba ya kufunga mpaka hapo wanafunga akina nani? Wayamani. Yaani ukimwona mtu kafunga jiremba mpaka hapa ni Myamani, ndio asili yake. Maana yake Mtume hakupata kufunga remba hilo, na kama hakupata kufunga hivyo, maana yake Mtume alikuwa akisujudu paji la uso wazi, wala usimtafute sahaba. Zile ni thakafati. Viremba hivi vya kufunga mpaka hapa, Yamani na Umani ndio wanafanana fanana kwa kabusi kule. Wanaokwenda Saudia wote wafungi viremba mpaka hapa. Wa Saudi, hakuna Msaudi anayefunga hivi. Hiyo dalili ya kwanza ya kiakili. Inawezekana mna njaa, mkishiba tafakarini vizuri. Nikawaambia ushahidi wa pili sasa kwamba imethibiti kusujudi paji la uso wazi, imethibiti kwa Qur'ani. Aya ya, sitaki kutafuta dalili nyingi, aya ya Qur'ani. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan. Alafu mbele inasemaje? Simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Aya sio aya. Aya hii dhaifu lakini au mansukha hii. Alama za hao katika nyuso zao utaona alama ya kusujudi. Ukilifunga jilemba la kabusi mpaka hapa, swali miaka 9000 alama itokei. Hii ni dalili hawa watu walikuwa wanasali paji la uso liwazi, na ndiyo maana ilikuwa inaonekana athari ya kusujudi. Ukipiga hivi wakati wa kuswali hivi ukasujudi hapa, utamaliza karne hiyo, min athari sujudi haitopatikana. Ina maana bado hamjanielewa tu, au mmechoka kama vile mtu anaotafuta mwezi kashachoka kufunga, umeandama bado, hata akiona kinyota si ule. Alama zao Mungu anathibitisha. Ukitaka kuwajua, muoneni huyu mzee hapa, ndio alama zao. Muone huyu mzee hapa,
Sheikh Simba.
Waoneni hawa wazee. Msije mkaanza kupiga kama msumeno na upate kuwa nayo, ukifika chini unatieka tu. Hata ikiwa ndogo lakini inapatikana. Tunarudi kule kule. Nukta ya pili, mizozo hii imepelekea mpaka tumefika kutoitendea kazi kanuni za istimbati al-hukmi, ambayo katika sheria mashehe wanajua usuli zake zipo nne, ambayo ya nne ndio tunakamilika katika hukumu. Kwanza lazima tupate ad-dalilu, ndio nas in the bracket baina qausain an-nas. Lakini pili, tunafika katika kipengele kinachosema kaifiyatul istidlali. Tatu, tunakuja kuangalia halul mustadil ambaye ndiyo mujtahid. Alafu nne ndio tunafika katika hukumu. Wewe unauza vitabu vya Kiswahili pale barazani msikiti wa Mtoro, na wewe unatoa fatwa, vigezo hivi unavyo? Anatoa fatwa. Tuwe na dalili na lazima tufahamu utaratibu wa kuzalisha hukumu kutoka katika dalili, kwa sababu kuna kanuni katika sheria, la yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali, hailazimiki na sio sahihi eti kwa sababu ushahidi wako ni sahihi iwe sahihi mahala unapokwenda kuweka. Tunakubaliana inna atainaka al-kauthara ni dalili na ni sahihi, ni Qur'ani hiyo.
Lakini ukisema inna atainaka ndio ushahidi wa kuvaa kiremba, haifanani. Dalili sahihi ulipoenda kuweka sipo. Kwa hiyo la yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali. Ukisema alhaakumut takathuru ndio ushahidi wa kuoa wanawake saba, sawa, tunakubali hiyo ni Qur'ani, iko sahihi, lakini ulipoweka sipo. La yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali. Na ndiyo maana al-aslu thani min usuli istinbati al-hukmi inakuwa ni nini? Kaifiyatul istidlali. Tatu, halul mustadili ambaye ndiye mujtahidi, kiwango cha huyu msomi mwenyewe sasa anazalisha hukumu, kiwango chako umefikia. Wanafunzi wenzangu, tusije tukamaliza umda hapa tukamwambia Sheikh Samiri sasa tia fatha tuondoke, mie tayari. We tayari kweli, lakini tayari wewe ndio akina sisi. Al-a'waru fi biladi al-umyani maliku. Walazimu hawa mashekhe tu walazimu kisawasawa, watutemee walivyo navyo, tukafanye kazi ya sawasawa huko. Kuna matatizo huko. Baada ya hapo ndio tunapata katika al-hukmu. Lakini tatu, katika sheria kuna suwarul amali. Katika sheria tuna kipengele tunakiita suwarul amali, sura za utendaji kazi katika kuingia majukumu ya kisheria. Hii wajib, hii sunna ina sura ngapi katika kutekeleza? Ziko tatu. Suwarul amali ziko tatu katika sheria. Jambo laweza kuwa wajibu lakini likatendwa kwa njia moja kati ya tatu. Jambo laweza kuwa sunna lakini likatendwa kwa njia moja kati ya njia tatu. Kuna suratu tahqiq, ndiyo tathabut, na kuna sura ya kuthibitisha ambayo hivi nilivyoambiwa ndivyo hivi, kwamba kufunga min tului alfajiri sadiqi ila ghurubi shamsi. Hii ni sura ya kwanza. Lakini kuna suratul fardhi, tunatenda matendo ya kisheria mengine katika sura ya kukadiria. Mwasoma mirathi kama mnavyoona katika Irthul Hamli, yako mengi sana. Alafu kuna suratul ihtiyati, kama vile unavyoona umefika rakaa fulani unajiuliza hivi ya tatu ya nne. Hii hapa tunafanya sura moja inaitwa suratul ihtiyati, unaifanya ile kuwa ni ya chini uongeze moja. Hizi ni sura tatu za kiutendaji, ni nyepesi.